Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Elimika na Malenga. Na leo hii katika Ramadhani yetu ya 19 ya mwaka 1445 Hijiria, ambayo ni sawa na tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024, na kukaribisha katika kipindi hiki leo hii. Walillahi alhamdu, tumewatembelea ndugu zetu, watoto wetu, wajukuu zetu ambao wao ni katika wale wenzetu ambao wamekosa usikivu, kwa maana kwamba ni viziwi. Na pia vile vile watoto wetu hawa na ndugu zetu hawa wapo katika jumuiya ya Kiislamu ya viziwi, ambapo ofisi yao inapatikana katika shule ya Al-Haramain iliyokuwepo hapa Ilala jijini Dar es Salaam. Na lengo letu sisi ni kukufikishia wewe Muislamu, lakini pia vile vile mwanajamii, lakini pia vile vile Mtanzania au mwema yoyote ambaye yupo katika ulimwengu huu juu ya changamoto zao mbalimbali. Na katika hatua ya kwanza leo nimetembelea katika upande wa darasani kwao. Sasa hivi wapo katika kipindi cha dini ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na nikiangalia kushotoni kwangu pamoja na kulia kwangu si chini ya wanafunzi 30 wapo kwenye darasa hili, na naomba tu uelewe mtazamaji wangu ya kuwa hawa wote hawa ni viziwi na wala si vinginevyo. Kwa hiyo bila ya kupoteza muda, insha Allahu Taala, mimi sitokuwa muongeaji kwa sababu niko na wenyeji wangu, lakini pia vile vile niko pamoja na walimu wa darasa. Nafikiri pamoja na hayo yote, basi moja kwa moja nitawakaribisha wenyeji wangu kwa ajili ya kujitambulisha japo kwa kifupi, alafu kisha baada ya hapo kueleza kwamba je, wanashughulika na nini na masomo gani ya dini? Je, ni masomo ya dini tu peke yake au kuna mengineyo? Basi tuweze kufahamu. Mwisho kabisa tufahamu pia vile vile pamoja na changamoto zao, kwa sababu tunaona kwamba ni jamii ambayo tumeisahau sana. Niko na mwenyeji wangu hapa Shekhe Shabani, inshallah atajitambulisha zaidi. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nahmadu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ba'di. Kwa jina naitwa Ustazi Shaban Masudi Huseni Amani, ni mmoja miongoni mwa walimu na wakalimani wa hii darasa ya viziwi inayopatikana hapa Al-Haramaini, mtaa wa Lindi. Mimi ni miongoni mwa walimu wa hapa na takriban sasa hivi sio chini ya miaka isiyopungua zaidi ya 10 na imeanzia kule Arusha, Kilimanjaro, kawa nafundisha jamii ya viziwi kama hivi. Kishapo tena ndugu zangu viongozi wangu, ambapo mmoja ni marehemu Doto, Mwenyezi Mungu amrehemu, na mwalimu wangu mwingine anaitwa Sharifu, ikawa ameniomba niweze kurejea tena Dar es Salaam kuendelea na hizi darasa. Lakini kuhusiana na changamoto ni nyingi na muda hautoshi, kwa sababu hii ni darasa ya wanafunzi hawa tunawaona, lakini kuna darasa ingine iko hapo chini ya hii ghorofa ambao ni watu wazima au kina dada watu wazima ambao wengine wapo katika ndoa zao mashallah. Kwa hiyo hapa ningependa kumpatia mwalimu wa hili darasa ambaye kama naibu wangu aelezee changamoto za hii darasa inshallah.
Asante, karibu sana mwalimu. Karibu sana mwalimu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana, utambulishe umma jina lako, lakini pia nafasi yako, lakini pia vile vile pamoja na kile ambacho kinachojiri hapa, basi unaweza ukatueleza japo kwa muhtasari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Abdillahi Muhammad Haji, ni mwalimu wa jumuiya ya viziwi Waislam Tanzania. Jumuiya hii inapatikana Al-Haramaini, ambayo ina darasa la watoto viziwi na darasa wenyewe ni hili hapa. Na jumuiya hii inafundisha mambo ya dini ya Uislamu kwa viziwi wa Tanzania. Jumuiya hii kuanzia uongozi wake wa juu mpaka wa mwisho ni wote viziwi. Na jumuiya hii imeweka darasa la viziwi, watoto na watu wazima. Na mimi ni mwalimu wa darasa la watoto pia na watu wazima. Darasa hili mnaloliona tunafundisha Qur'ani kwa watoto viziwi, lakini vile vile tunafundisha historia, tunafundisha fiki pia na tauhidi, lakini vile vile tunafundisha mambo ya kijamii. Sasa hivi kuna mmong'onyoko mkubwa wa maadili katika jamii. Pia huwa tunawafahamisha watoto jamii inavyoendelea sasa hivi na matatizo ya jamii. Yakitokea matatizo katika jamii kama maradhi, lazima tunawapa taarifa kutokana na uhaba wa kupata taarifa. Kuna viziwi wengine wana uwezo, hawana uwezo wa kusikia na wazee wao wanasikia, lakini kumpa taarifa mwanao imekuwa ngumu chachu. Lakini wanapokuja hapa darasa tunawapatia hayo mambo ya kijamii na taarifa za kijamii.
Ndugu mtazamaji wangu wa Elimika na Malenga, naomba ukamate nukta hii ambayo ni ya msingi kabisa. Mwalimu anatueleza kuwa katika darasa hili ambalo wapo ndugu zetu, watoto wetu, wajukuu zetu viziwi, wanafundishwa dini na tena kwa masomo maalum kama yale ambayo wanasoma watu wengine wasiokuwa viziwi. Wanasomeshwa Qur'ani, wanasomeshwa hadithi, wanasomeshwa masala ya kisekula kama vile ambavyo alivyosema mwalimu wetu hapa. Kwa hiyo hili naweka tanbihi ya kuwa usije ukaona kwamba mtu anapokuwa yeye ni kiziwi basi hana uwezo wowote. Hili nimeona nimsimamishe kidogo mwalimu kwa ajili ya kutilia mkazo, lakini pia vile vile hii inatuondolea changamoto hata pia vile vile sisi wazazi kuto kubaki na watoto majumbani. Matokeo yake ni kwamba tuwapeleke mashuleni katika vituo kama hivi ili waweze kuijua dini yao, lakini pia vile vile pamoja na dunia yao. Tuendelee mwalimu, asante sana.
Katika darasa la viziwi kuna changamoto kubwa. Unaweza ukakutana mwanafunzi ana uwezo wa kutamka lakini kusikia hawezi. Lakini kuna mwingine ana kusikia pia hawezi, lakini pia kutamka ulimi wake mzito. Lakini ndani ya darasa hili tunajitahidi kuweza kuwafahamisha hivyo hivyo mpaka wanaweza. Na ndani ya darasa hili kuna wanafunzi sasa hivi wapo darasa la pili, lakini tunategemea kutokana na mipango yetu tuliyoiweka, tunategemea kutoa mahafidhi ndani ya darasa la viziwi, lakini pia kuwawezesha kutoa pia maustazi na walimu wa viziwi kwa viziwi ambao watakaosaidiana wao kwa wao.
Muislamu mwenzangu, ndugu yangu, mwanajamii, ni jambo kubwa sana ambalo linafanyika hapa. Mwalimu anasema kwamba mipango yao kutokana na jinsi ya masomo yanavyokwenda, wana mpango wa kuanzisha uhafidhi wa Qur'an tukufu pamoja na masomo mengineyo. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini pia vile vile pamoja na hivyo, mwalimu yeye yuko tayari katika ile hali ambayo ya kuwasomesha mabinti kama hawa, lakini pia vile vile wavulana kama hawa, Unaonaje kwamba baada ya hapo wakawa ni mahafidhi Qur'ani, lakini pia vile vile wakawa wao ni wenye kufahamu mazingira, elimu yetu ya mazingira mbalimbali. Hili ni jambo ambalo ni kubwa sana, na hapa napo niliona kwamba ni bora nipakazie kidogo kwamba kuna mpango wa kuanzishwa wa hafidh wa Qur'ani kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao ni viziwi. Mwalimu, kidogo sijasikia vizuri kuhusiana na yale masomo ambayo mnawasomesha hasa, mfano kama Qur'ani. Qur'ani wapo ambao wamemaliza juzu amma labda pengine, au pengine wapo ambao wameshamaliza alifu labda pengine, au bado.
Ndio. Wapo ambao waliomaliza juzu ya amma na tutawapa waje kusoma Qur'ani, na wale ambao waliofika mbali tutawapa pia waje kusoma, ili katika namna yote wale ambao wanaweza kutamka, wana uwezo wa kutamka, na wale ambao hawawezi kabisa kutamka tutawapa na tutaona jinsi wanavyojitahidi
Mashaallah, mashaallah. Naam. Mashaallah. Mashaallah.
kwa uwezo wa Allah. Na kikubwa sisi tunasema haina haja ya jamii au wazazi kumweka mtoto kiziwi ndani. Hii ni fursa adhimu kuipata. Kuna sehemu nyingi huipati, lakini hapa Tanzania tumejaliwa. Leo jumuiya ya Kiislamu inawasaidia, imewakusanya viziwi pamoja, wao kwa wao viziwi wameamua kusaidiana, na hilo tunaomba jamii, serikali ilitizame na kulipa nguvu, kutokana na sasa hivi jamii sasa hivi kuna mmong'onyoko wa adili wa maadili. Sasa hivyo lazima hapo jamii na sekta binafsi zipe nguvu hii jumuiya ili watoto wazidi kupata elimu na zile changamoto ambazo ndogo ndogo zinazopatikana ndani ya jumuiya zipate kuondoka, na utamaduni na silka ya Mtanzania katika mfumo wote wa maisha ya Muislamu uendelee kudumu.
Alhamdulillah. Ndugu mtazamaji wangu, mwalimu nukta aliyosisitiza pia katika haya ambayo aliyoongea sasa hivi ni kwamba anakunasihi wewe Mtanzania yoyote usije ukamwacha mtoto nyumbani kwa sababu ni kiziwi. Mlete ili aje apate elimu ya mazingira, mlete ili aje apate elimu ya akhera, kwa maana kwamba elimu ya dini. Kwa hiyo kwa hapa kidogo tutakwenda mapumziko, alafu kisha tutaingia katika nukta nyingine ya pili. Baki nasi mtangazaji, baki nasi mtazamaji wetu wa Masjid Songea TV.